Na mtazamaji wa Bio Media, karibu tena katika kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukukusanyia na tunatamani tukuhabarisha yale makubwa kabisa ambayo yameweza kumake headline. Call me official Rose D on the microphone, na leo ninakusogezea taarifa ambako mwanadada Mange amemjibu Gigy Money baada ya kukataa video ya utupu iliyovuja na kutrendi si ya kwake. Ni Aisha Zungu. Bara mambo yako hivi kunaka story inayomhusu mwanamuziki nyota wa Bongo Flava Gigy Money amejikuta kwenye gumzo kubwa mitandaoni. Sasa hii ni mara tu baada ya kusambaa video fulani hivi pamoja na picha ambazo zinadaiwa kumuonyesha akiwa katika hali ya utupu. Tukio hili bana limezua mjadala mkubwa sana mitaani, mitandaoni. Maswali mengi yameibuka kutoka kwa mashabiki na wafuasi wake wa karibu. Na wakati gumzo likiwa limepamba moto kweli kweli, Gigy Money ameamua kuvunja ukimya na kueleza ukweli wake wote. Na yapo mahojiano ambayo amefanya na vipande vya video alivyoweza kuviposti. Msanii huyo ameweza kukanusha vikali kiukweli madai ya kuhusishwa na video hizo, akisema wazi kuwa huyo sio yeye. Anasema, jamani, sio mimi. Watu wana tabia ya kutengeneza vitu vya ajabu ajabu mitandaoni ili kuchafua majina yetu. Nimeumizwa sana kwa sababu familia yangu, mtoto wangu na hata mashabiki wangu wamekuwa wakiniuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Alisikika mwanadada Gigy Money akieleza kwa uchungu namna ambavyo amesikitishwa na kuambiwa kwamba video inayosambaa kwa Kiswahili chepesi tunaita connection ni ya kwake. Na video hizo ziliweza kusambaa zikimweka kwenye hali ngumu, kwani mashabiki wengine wamekuwa wakiamini kwamba ni yeye, huku wengine wakimtetea kwa kudai kwamba ni njama tu za kumchafua Gigy Money. And of course, Gigy amesisitiza kuwa maisha yake ya sanaa na muziki mara nyingi yamekuwa yakigubikwa na skendo mbali na skendo. Safari hii hawezi kubeba mzigo wa lawama kwa kitu ambacho kiukweli hana hatia nacho. Lakini pia Gigy ameonya kwa hatua za kisheria kwamba zitaweza kuchukuliwa kwa yeyote atakayebainika kuhusika katika kusambaza, lakini pia kutengeneza video hizo. Lakini pia ameeleza kuwa anaendelea kushauriana na wanasheria wake ili kuhakikisha haki inaweza kupatikana na jina lake linatakaswa mbele ya jamii. Mashabiki wengi kiukweli wamechangia kwenye mitandao ya kijamii kwa hisia mseto. Wako ambao walimwombea faraja na kumtaka kupunguza maneno ya watu, huku wengine wakibaki na mashaka na kutaka vielelezo zaidi ili kufahamu zaidi pia. So mara tu baada ya Gigy kukanusha vikali kupitia live yake upande wa TikTok pamoja na Instagram, tumeona dada wa taifa huyu anaitwa Mange Kimambi, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii, ameweza kumjibu mwanadada Gigy na kusema kuwa hata kama sio yeye, kutokana na miskendo yake michafu kuwa ana skendo mbovu mitandaoni, imekuwa sana rahisi kwa watu kuamini kwamba ni yeye. Kwa nini wasingemfananisha mwingine? Kwa nini awe yeye? Kwa hiyo iwe yeye asiwe yeye, Gigy Money ana tabia chafu na tabia yake ya kucheza hiyo video na kuziuza ili kujipatia kipato imesababisha hata sasa hivi waseme ni yeye hata kama si yeye. Anamaliza kuongea mwanadada Mange kupitia video clip ambayo ina trend pia hivi mitandaoni. Na nini maoni yako juu ya hili, mfuatiliaji wa Bio Media? Swali kubwa kiukweli ambalo linaendelea kugubika mjadala huu ni je, kweli Gigy Money ni mhanga wa mtego wa mitandaoni au kuna ukweli uliojificha nyuma ya pazia? Bila shaka skendo hii ni moja ya matukio ambayo yanaongelewa sana kiukweli mwaka huu, na huenda likawa ni jaribio kubwa zaidi kwa msanii Gigy Money ambaye anajulikana kwa maisha yake yenye changamoto lakini pia misukosuko ya kila mara. Kama Bio Media tuko tunaangazia kwa ukubwa kabisa tukio hili, lakini tunatamani kusikia maoni yako. Pengine umebahatika kuona video hii, ni kweli ni Gigy ama si yeye? Dondosha comment yako kuna comment section, mimi nitaweza kupita nayo na kuona maoni yako yalikuwa ni gani. Mimi ni Official Rose D, nikukumbushe kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.